Na biashara, ambapo tunaambiwa wafanyabiashara nchini wanatarajiwa kukuza soko la bidhaa zao nchini Mauritius kufuatia mkutano maalum uliowakutanisha wadau wa sekta hiyo wa hapa nchini na wafanyabiashara kutoka Mauritius kwa uratibu wa taasisi ya kiserikali katika taifa la Mauritius iitwayo Mauritius Enterprises. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Zaidi ya shilingi bilioni 7.2 zinaelezwa kuwa kwenye mzunguko wa kibiashara baina ya nchi hizo mbili kuanzia mwaka 2015, huku zikiendelea kutoa fursa kwa wafanyabiashara kuagiza bidhaa kwa kupata punguzo baadhi ya kodi kutokana na nchi hizo kuwa kwenye Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania Johnson Minja ametoa wito kwa wafanyabiashara wakubwa na wadogo nchini kutumia fursa hiyo kujiendeleza kwa kuibua fursa za soko la nje ya bara la Afrika.
Mauritius ni nchi ambayo ipo kwenye SADC, na unapokuwa memba wa SADC kuna baadhi ya kodi ambazo zinakuwa zimesamehewa. Kwa hiyo kwa kuimport kutoka Mauritius kuna faida itakuwa imepatikana, kwa sababu kutakuwa kuna upungufu, kuna kodi kidogo zaidi ya kulipa kuliko kutoka huko ambapo tunaingiza sasa.
Unajenga mahusiano mazuri kati ya nchi na nchi, unajenga mahusiano mazuri kati ya Tanzania na Mauritius. Lakini pia wanapokuja wafanyabiashara kama hawa wakakutana na wafanyabiashara wa Tanzania, wanapata nafasi ya kujifunza kutoka kwa kila mmoja.
Awali mwakilishi wa Mauritius Enterprises alisema ujumbe wa wafanyabiashara kutoka nchini humo umejumuisha makampuni 12 yakiwa na bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kutoa hamasa za kibiashara kwa wafanyabiashara wa Tanzania.
Extremely good numbers of trade from the imports of Mauritius from Tanzania are remarkably at a number of 703 million rupees, which would, if you divide that by 37, that would come to USD. I'm not good at maths, so we'll do that later.
Tukijua Tanzania fursa zilizoko nyingi za Kitanzania, na sasa tunaenda kwenye nchi ya viwanda. Sasa ni rahisi kutumia ndugu zetu walioko Mauritius kufungua viwanda Tanzania. Wana teknoloji, wana ujuzi na wana bidhaa nyingi kama mlivyoona walivyoonyesha pale.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Sangu Joseph wa Channel 10.